Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi asubuhi hii, lakini niseme tena kwamba Simba, na hapa nimrekebishe kidogo Ahmed, hiki sio kitu kidogo. Haya ni mapinduzi makubwa sana tunaenda kuyafanya tena, na niwaeleze wazi kwamba hii ni mara ya kwanza Tanzania, lakini pia hii ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Na lengo letu kubwa kama klabu ya Simba ni kuendelea kwanza kabisa mara zote kuwaweka mashabiki wetu na wanachama wetu na wapenzi wa mpira mbele. Kwa maana hii, hili ni jambo jingine tena la kimapinduzi. Tunapozungumzia mapinduzi, haya ni mapinduzi mengine klabu ya Simba inaenda kuyaongoza kwenye nyanja ya digital age. Lengo letu ni kuwa karibu zaidi na wenye nchi. Nadhani nikisema wenye nchi mnawajua. Kimsingi ni kwamba hii ni jingine la kwanza, lakini tukumbuke tu kwamba Simba tumejitanabaisha wazi kwenye dhima yetu kwamba Simba inalenga kuwa klabu kiongozi barani Afrika. Kwa Kiingereza tunasema we aim to be a leading football club in Africa. Sasa unapotaka kuja kuongoza, huongozi tu kwenye mpira wa uwanjani, inatakiwa uongoze kwenye nyanja nyingi sana, zikiwemo nyanja za kupashana habari. Tunajua dunia ya leo is a digital age. Wote hapa nyinyi mna simu, wote hapa taarifa zenu sasa hivi zinaanzia kwenye simu kwenda kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni lazima unapokuwa klabu kubwa Afrika, ni lazima kwenye eneo hili nalo ni lazima ulitilie sana maanani. Kwa hiyo hili linaendana na lengo ya Simba kuwa klabu bora barani Afrika, kiongozi kabisa kwenye eneo hilo. Na niwape tu statistics nyingine ambazo ni muhimu tukumbushane kwamba leo hii Simba ina zaidi ya wafuasi milioni 5.5 kwenye Instagram, moja kati ya klabu zinazoongoza barani Afrika. Ya pili ni kwamba ina zaidi ya followers milioni 1.9 kwenye eneo la Facebook. Lakini pia tuna milioni 1.5 kwenye Twitter. Tuna 437,000 kwenye YouTube. Tuna zaidi ya downloads 700,000. Eneo hili hata makampuni ya simu ya Tanzania hayana downloads nyingi kwenye app zao kama Simba Sports Club. Jingine nadhani hili limetokea wiki hii, tumekuwa pia ni klabu yenye mashabiki bora Afrika. Kwa tunapoongoza, maana yake nataka muongoze kwenye maeneo mengi. Wote tunajua Simba ni kati ya top 10 clubs Afrika. Kwa maana yake ni kwamba haitakiwi uwe klabu kiongozi kwenye uwanja peke yake, ni lazima uongeze thamani ya klabu. Na ndio pale watu wanapojua kwamba value ya club ni nini, ni pamoja na zile assets zako nyingine ulizonazo. Na ndio maana hata wadhamini na watu wengine, thamani inapimwa pia ni namna gani chapa yako inafikia wapenzi na mashabiki wake. Na hili ni jambo la msingi sana. Sasa niwaeleze wazi tena, twende kwenye nani, nimeelezea kuhusu chapa inaongoza Afrika, na hii ni kwenye mashabiki. Kulikuwa kuna bit of watu ni kwa ajili ya kujaza uwanja. Hapana, fact ziko hivi: mashabiki wanaosupport timu yao kwenda uwanjani, ili la pili kuingia kwenye uwanja, sasa unakaa nyumbani. La tatu ni uvaaji wa jezi, branding or supporting the club by merchandise support. Lakini kiwe mashabiki wastaarabu, maana yake ni kwamba mechi zile hazina rabsha, watu wanakuja kwa maelfu na wanaondoka bila tatizo lolote. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini jingine ni ununuaji wa tiketi, maana yake hao wanajaa sio tu kwa kwenda bure, hapana, ni kwamba pia wanasupport timu yao kwa ajili ya kunani. Lakini sasa nataka kuwapa jambo jingine la kwanza, kama tulikuwa nimesema mara ya kwanza, na hii niwaambie wazi. Cha kwanza ni kwamba Simba leo hii inazindua kitu kinaitwa Simba Sports Club WhatsApp channel. Sasa hapa niende kwa kituo ili tuelewe kwa nini hii ni kubwa. WhatsApp imekuwa downloaded na watu bilioni 2.7 duniani na ndiyo chanzo kinachoongoza cha mawasiliano duniani sasa hivi tunavyozungumza. Sio simu za kupiga, sio SMS. WhatsApp ndiyo namba moja.
Sasa WhatsApp wenyewe waliifata Simba na kuiomba iwe ndio klabu ya kwanza kupatana nao na kuzindua WhatsApp channel kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana tunasema hii ni habari kubwa kupitiliza. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Tutakuwa na downloads ngapi ndani ya mwezi? Ni watu wangapi watakuwa wanaifuatilia Simba ndani ya mwaka mmoja na miaka inavyoendelea? Maana yake ni nini? Simba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana na mashabiki wetu muda wowote, wakati wowote ule, kwa maelfu na maelfu na mamilioni. Lakini sio one way communication. Manake pia mashabiki wetu pia watapata fursa ya kutoa maoni kuturudishia sisi kwa maelfu. Wote tunajua WhatsApp groups zikiwa kubwa sana zinakuwa na watu wangapi? 250. Si ndio bwana? Sasa hivi channel hii ndani ya wiki ya kuitest kabla tuje launch rasmi leo watu 100,000. Nadhani mnaelewa tunachozungumza. Maana yake tukisema uwanjani bei za tiketi hizi hapa, maana yake tunasukuma mamilioni ya watu wanapata taarifa. Maana yake ni nini kwa wadhamini wetu? Tangazo la mdhamini wetu litaangaliwa na watu wangapi? Litasomwa na mashabiki wangapi wa Simba? Kwa tunapozungumza kuongeza thamani ya vilabu vyetu, hizi ndio njia bora zaidi za kufanya. Kwa maana hiyo basi, klabu yenye kubadilika ni muhimu sana. Digital world tunaamini kabisa dunia inaenda kubadilika sana na imeshabadilika, na sasa hivi ni lazima klabu yetu nayo iendane na mabadiliko makubwa yanayotokea. Wote tunajua, kwa wale mnaofuatilia upande wa teknolojia, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Hii ni sehemu mojawapo ya digital revolution inayotokea duniani. Maana yake ni kwamba inaaminika na imeshaanza sasa hivi kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanadamu tulikuwa tunavifanya sasa hivi vinaanza kufanywa na mashine. Ukiingia kwenye WhatsApp chat ya Simba, ukiuliza mechi inayofuata, ni WhatsApp chat inayokujibu. Kwa maana yake ni machine learning tunaita. Lakini hili ni jambo tutaongea siku nyingine kwamba hata kwenye AI Simba inafanya nini kuwa klabu kiongozi Afrika. Kwa hiyo asubuhi hii tuliwaita kuwapa habari hii kubwa na nzuri kwa mashabiki wa Simba kwamba klabu ya Simba sasa imekuwa